Karibuni tena tutafakari pamoja, hasa katika kipindi hiki cha Majilio. Na ujumbe wetu au tafakari yetu ni ile ile inayosema Kristo atakuja tena. Ujumbe wetu wa leo unasema tusiwe tunawapeleka wengine kwa Yesu kabla yetu. Katika tafakari iliyotangulia tuliona Yesu alitutaka tukae naye kwanza. Tuliona jinsi Yesu alivyowaita mitume wake. Aliwaambia, nifuate. Ijapo Yesu alitaka kuwatuma wakautangaze ufalme wa Mungu kwa watu na mataifa, aliwaita wakae naye kwanza. Ndiyo maana aliwaambia, nifuate au nifuateni. Kukaa na Yesu ilikuwa ni kwa nia ya kujenga mahusiano ya karibu naye kabla ya wao kuwaleta wengine kwa Yesu. Yesu aliwataka waonje jinsi ilivyo vyema na kupendeza mtu anapokuwa na Yesu kabla ya kuambia wengine jinsi uzuri huo ulivyo. Hata kuna wimbo mmoja usemao, onjeni muone Bwana alivyo mtamu. Nadhani maneno haya ya wimbo huu yametokana na maneno ya Mzaburi kama tunavyosoma katika Zaburi ya 34 mstari wa 8 unaosema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Yaani, anayetangaza utamu wa Yesu, yeye atakuwa amekwisha kuuonja na kuufaidi. Mtu wa namna hiyo hana wasiwasi na kuwaambia wengine ili wao nao waonje utamu huo. Yesu aliwataka wanafunzi wake wawe kwanza marafiki zake, kama tunavyoweza kusoma katika Yohana sura ya 15 mstari wa 14 mpaka ule wa 16. Na alitaka wao wawe marafiki zake kabla ya kuwafanya wengine kuwa marafiki zake. Aliwafanya kuwa wanafunzi wake kabla ya kuwatuma ulimwenguni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wake, kama tunavyosoma katika Mathayo 28 mstari ule wa 19. Hata leo hii Yesu anatutaka tujenge mahusiano ya ukaribu na yeye kwanza. Anatutaka tumuone yeye kuwa ni kimbilio letu kwanza kabla ya kuambia wengine walete matatizo yao kwake. Ndiyo maana Yesu alisema, njooni kwangu, Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 mpaka ule wa 30. Lakini sasa tatizo tulilonalo ni pale tunapopenda kuwafanya wengine kuwa rafiki wa Yesu kabla ya sisi kujenga urafiki naye kwanza. Tumeshuhudia watu wengi wakianzisha huduma au makanisa wakitaka kuwahubiria wengine, lakini wao bado wapo mbali na Yesu. Ndiyo maana inafikia hata wakati baadhi yao wanadiriki kusema, usifuate ninayofanya, bali fuata ninayofundisha. Na Yesu aliwahi kusema kwamba kipofu atawezaje kumwelekeza kipofu mwenzie? Au unakuta mtu anawafundisha wengine kuweka tumaini lao kwa Yesu, wakati yeye ameweka tumaini lake kwa mwanadamu. Wengine wanaweka tumaini kwa mganga wa kienyeji au katika nguvu za giza. Lakini utakuta hao hao ndio tupo katika kuhubiri na kuzungumza habari za Yesu. Unakuta mwingine anakuhubiria acha tabia fulani, lakini yeye utakuta ni mbobezi wa tabia yenyewe. Alafu bahati mbaya anapojulikana anasema, mimi ni binadamu wa kawaida. Na hapo basi ndo tunajiuliza, hivi hiyo tabia ni ya binadamu wa kawaida au ni ya binadamu wa aina yake? Tuchukulie mathalani mwizi. Hivi mwizi ni mtu wa kawaida au ni mtu mwizi? Yote haya ni kwa sababu Unakuta watu tunakurupuka kuwa wahubiri kabla ya sisi wenyewe kuishi kile tunachokihubiri, tukidhani wengine ndio wanaohitaji na sio sisi kwanza. Kwa kweli nimegundua kulijua neno au kubobea katika neno haimkamilishi mtu. Nirudie, kulijua neno au kubobea katika neno haimkamilishi mtu. Tunatakiwa pia kuliishi. Yakobo anatuambia katika waraka wake hivi: lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu, kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini anayeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Tunaisoma hiyo katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 mpaka ule wa 25. Kama umewahi kupanda ndege, basi utakumbuka wahudumu huwa wanatoa matangazo kabla ya ndege haijaanza kuondoka. Mojawapo ya matangazo haya ni jinsi ya kuvaa barakoa za oxygen kama kukitokea hitilafu angani. Wanasema, vaa kwanza barakoa yako kabla hujamsaidia mtu mwingine, hata mtoto mdogo, kuvaa ya kwake. Sasa ni muhimu kwetu kujiuliza, je, mfano huu unaendana na sisi? Tumsifu Yesu Kristo.